Sawa, tuko na SOPHIA SECRET and this time around tumepata nafasi ya kuongea naye. Huyu mwanadada bana ni msanii wa Bongo Flava lakini makazi yake yuko Uholanzi. Na watu wengi tumetamani kujua hivi inakuwaje kwaje huko wewe unafanya Bongo Flava lakini mwisho wa siku unakaa Uholanzi au unaishi Uholanzi na unawahudumia wako Tanzania. Hii imekaje kaje? Na yuko hapa kutuelezea ni jinsi gani ambavyo anafanya kazi na vitu vingine ambavyo vinahusiana na yeye kwenye mziki.
I think ugumu ni vile kwa sababu nipo mbali. Kwa kama sasa hivi nipo hapa nimetoa nyimbo na sambaza naenda kwenye ma interviews. Sasa nikitoa nyimbo nikiwa kule I cannot do that. Kwa nyimbo kadhaa itapigwa lakini bado sina jina kubwa. Kwa hiyo watu watasema "Ah, nyimbo ya Sophia bado hujui." But at least now they see me, wananiona, so changamoto ipo hapo kuna umbali. Yeah.
Kwa hiyo changamoto ambayo umeelezea, pengine umefikiria labda kurudi sasa Tanzania, kuweka makazi yako Tanzania na kuhakikisha kwamba unafanya mziki wako ili uwe mkubwa zaidi, maybe kwenda Netherlands inakuwa ni mara moja moja tu kwenda kusalimia.
I mean, that's the plan. Slowly tunaelekea huko.
Pengine kwa namna ambavyo game inaenda, ushapata nafasi labda ya kujuana na msanii yoyote yule au kuwa karibu na msanii yoyote kutokea Tanzania, either wa kike au wa kiume, na pengine labda umeshajaribu kuomba collab na what's going on?
Mambo ya collab, I like to keep that private. Ili ni surprise. But I'm very close with Ommy. Like, yeye ndo mtu ambaye, yes, he's like a brother.
Dimpoz.
So nikiwa na shida, like nahitaji kama msaada, advice, I can always call him and he will be there for me.
Okay. Ulijuana vipi na Ommy?
Uf, zamani. Like, I think alikuja kufanya show kule kwetu.
Okay, Netherlands.
Yes, yeah, and my cousin used to do like shows and she was the one who invited Ommy. And that's how we know each other, like our family.
Huwa unaandikaga ngoma zako mwenyewe au kuna mtu anakuandikia?
Mimi naandikiwa. Za Kidachi nimeandika mwenyewe, ila za Kiswahili naandikiwa because Kiswahili changu mimi ni cha kawaida. Siwezi kuandika ile mifumo mizuri mizuri bado. Najifunza.
Tunatamani kufahamu kuhusiana na project yako mpya, nadhani Nalala, right? Tuelezee kuhusiana na hiyo ngoma. Nalala ni wimbo aina gani?
Nalala ni mwimbo wa mapenzi, mzuri, unafurahisha, unaburudisha. Yeah, ni mwimbo fulani hivyo kipekee. Yes.
Na natamani kusikia kutoka kwako, kati ya hawa wasanii watano ambao nitakutajia hapa. Nichanganye au niweke wa kike tu? Chagua. Sawa, ngoja niweke wa kike tu. Zuchu, Nandy, Maua Sama, Abby Chams, Fina. Katika hawa wasanii watano ambao nakutajia, ni upi ambao una wish sana kufanya naye collab? Usiniambie wote. Najua kuna mmoja ambao utakuwa unampenda sana hapo na and you wish kufanya naye collab wewe. Na unaamini hata mkifanya collab itakuwa ni kitu kikubwa.
Hata wawili.
Sawa, sawa, wawili it's okay.
Zuchu and Nandy.
Zuchu and Nandy.
Nawapenda wote uliowataja ila hao wawili nawakubali sana.
Kufanya nao collab.
Sana.
Kuna namna ushawahi ku approach?
Yeah, nakwambia na keep secret kidogo.
Sawa, huyu mwanadada bwana ni mrembo kama unavyomuona, anavutia kweli kweli, na kwa sababu unajua yuko karibu sana na wasanii wenzio wa Bongo Flava, na kuna namna fulani hivi tunaweza tukasema okay, kwa sababu hatujai kumuona labda pengine mpenzi wake hajai kuielezea hivyo. This time around tukamnyaka hivi, huu karibu na baadhi ya wasanii wa Bongo Flava imekaje kaje, lakini mwisho wa siku tupate kujua mahusiano yako SOPHIA SECRET. Utuambie basi angalau tupate kujua.
Uko kwenye mahusiano?
Hapana.
Why?
Sijamuona bado.
Ah, Sophia. Like seriously?
Sijamuona bado anaonifanya moyo wangu pump.
Netherlands huko, Tanzania ulivyotembelea, kweli hujakutana?
Netherlands, dunia nzima. Sijaona bado.
Dunia nzima hujaona?
Sijaona bado.
Wewe unahitaji mwanaume mwenye sifa zipi maybe? Labda na sisi tuanze kuangalia hapa sasa hivi kwamba ni kweli Sophia anakosa aina ya mwanaume ambaye anamtaka. Una wish kuwa kwenye mahusiano na mwanaume mwenye sifa zipi?
Sasa nikisema kila mtu atajifanya na hizo sifa.
Ah, no. Sisi tunataka tujue, tunataka tu prove sasa kwamba huyo mtu hayupo kwenye hii dunia kweli, tumemkosa ama ni yeye Sophia tu mwenyewe hajaamua. Sifa zipi? Unapenda mwanaume wa aina gani?
Mcheshi, mwenye roho nzuri, mapenzi, mwenye kupenda familia yake, mwenye kunipenda mimi, mwenye ambition nyingi sana, mtu ambaye ni mchapa kazi, anapenda maisha mazuri. And I think hivyo na hajua kupika.
Ajue kupika.
Yes.
Unataka mwanaume ambaye anajua kupika.
Hata mara moja moja unanipikia, napenda.
Hela.
Si nimesema mchapa kazi.
Mchapa kazi, okay.
Siamini kama mtu unaweza kuwa ambition if you're broke. I don't need broke, no.
Muhimu lazima uwe na chapa ili aweze kukutunza vizuri.
Tutunzane.
Tutunzane.
Yes.
Haya jamani, SOPHIA SECRET yuko single. So kwa mtu yote ambaye
Mbona umecheka hivyo?
anataka kumiliki jimbo au ana wish kuwa na Sophia, nafasi ndio hii. Tunaamini na tunaona wa Nigeria wana nafasi kubwa sana muziki wao kupenya kwenye mataifa mengine especially ya Ulaya. Vipi kwa muziki wetu wa Bongo Flava? Ukiwa kule Netherlands vipi, kuna ngoma za Bongo Flava ambazo zinasikika pengine?
Yes, sana nyimbo nyingi tu zinasikika like za kina Diamonds, Rayvanny, Harmonize, Alikiba, yeah, zinasikika sana hadi maclub haya mapiano ya sasa yanapigwa and I feel proud nikiwa club nasikia nyimbo ya kwetu and then I can sing along. Yeah, it's nice.